Maendeleo ndani na nje ya nchi yetu. Sasa kwa nini tunafanya tathmini? Kila mtu anafahamu umuhimu wa tathmini, kwamba tathmini ndiyo silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Kwa hiyo katika kupitia ufuatiliaji na tathmini inayofanyika mara kwa mara kunapelekea kutekelezwa kwa miradi hii kikamilifu kabisa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mathalani, katika mkoa wa Mwanza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuleta fedha takriban shilingi trilioni 5.6, sasa inaelekea trilioni 6 katika kipindi cha mwaka 21 25. Fedha hizi zote zimekuja kuboresha miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi mikubwa ambayo inafanyika, nyinyi wenyewe ni washahidi, mradi wa daraja la JPM ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua, lakini pia mnafahamu kipande cha SGR Isaka Mwanza.
Kwa hiyo baada ya tathmini ile, baada ya maazimio yale, utekelezaji ulianza, ikiwemo sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa kibali kwa maana ya wizara zote kuwa na vitengo vya kufuatilia na tathmini kwa ajili ya kufuatilia karibu utekelezaji wa afua mbalimbali za serikali. Lakini sasa hivi mikoa yote imeshaanzishwa vitengo vya M&E na mamlaka za serikali za mitaa zote zimeanzishwa vitengo vya M&E. Na hii ni matunda ya uwepo wa kongamano hili, kwa sababu maazimio yote yaliyotolewa kuanzia 2022, 23 na 24 yanafanyiwa utekelezaji. Na kama nilivyosema, miundo na mifumo ya utekelezaji, utendaji wa serikali imeimarishwa. Ikiwemo kama sasa hivi tunafahamu tuna tume ya mipango ambayo inasimamia miradi mielelezo ya serikali, na yote tunaiona na ni mashuhuda, tunaona inavyotekelezwa. Ni kongamano la nne kufanyika. Kongamano la kwanza lilifanyika mwaka 2022 mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio alilifungua, na katika ufunguzi wake alihimiza ni vizuri kongamano hili likaendelea kwa sababu linachagisha na kuleta mwamko kwenye eneo hili la ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali na kwa ujumla. Lakini kongamano la pili lilifanyika mkoani Arusha, ambapo pia lilifunguliwa na naibu waziri mkuu. Na kongamano la tatu lilifanyika Zanzibar mwaka jana, ambapo makamu wa pili wa rais alifanya ufunguzi. Na sasa hili ni kongamano la nne ambapo tutakuwa na mijadala mbalimbali ya namna ambavyo serikali imefanikisha utekelezaji wa miradi